Back home.
Wewe utakuwa shetani.
You'll be another devil.
Aliyemleta sio wewe, ni Mungu anayevuta watu wake.
The one who brought him is not you. It is God who draws his people.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Sema tena haleluya.
Say again hallelujah.
Wewe haukuwa mkamilifu.
Even you, you are not perfect.
Hata wewe umetengenezwa.
Even you, you are molded.
Hata mimi sikuzaliwa hivi mpaka nasimama hapa kusaidia.
Even I was not born this way until I stand here to help you.
Historia yangu usingeweza kukaa hapa.
My history, you would have never sit here.
Sasa ukitaka kuangalia historia yangu,
Now, if you want to look at my history, you will never be healed from your cancer.
huwezi kupona kansa yako. Wewe achana na hayo ya nyuma.
Just leave the past.
Wewe fuata kile Yesu amenipa.
Follow what Jesus has given me.
Amen.
Mimi naendelea na maisha.
I go on with life.
Ukitaka kuangalia, ndio maana mara nyingi sipendi kuwapeleka watu Israeli haraka.
If you want to look, that's why most time I don't want to take people to Israel quick.
Sababu wengine wakienda Israeli utakutana na watu wanaomjua Yesu kama fundi seremala tu.
Because others, when they go to Israel, you find people who know Jesus as a carpenter.
Sasa huyo alikuwa mjanja mjanja tu huyu Yesu.
He was just a cunning, cunning Jesus.
Alikuwa anapitaga hapa anacheza na wale.
He was passing here, playing with them.
Hapa ndio alizikwa.
Here is where they buried him.
Lakini inaonekana kama aliibiwa kufufuka.
But it looked like they steal him. Maybe he was not resurrected.
Au ni kweli alifufuka, inawezekana.
Maybe he was resurrected.
Unakutana watu ambao wanamjua Yesu tofauti na unavyomjua wewe.
You find people that they know Jesus different from how you know him.
Ukirudi huku umepoa.
If you come here, you are cold.
Umekutana wajinga.
You met the fools.
Ndio sasa na mimi leo ukienda kwenye mkoa wangu na kwenye kijiji changu, hautakutana na watu wanaonifahamu na wanaogopa kwa sababu ya kile wanachokiona.
Like me today. If you go to my region and in my village, you won't find people. They're afraid because of what they see.
Lakini bado hawasahau kama darasani tulipigana ngumi.
But yet they don't forget that at class we fought.
Hawasahau.
They don't forget.
Sema amen.
Say amen.
Hello. Na hata mimi siwezi kusahau.
Hello. Even me, I cannot forget it.
Wengine nikifika pale nikisimamisha gari, kwa sababu Mungu amenipa neema, inabidi wanyenyekee tu.
Others, when I stop the car, because God gave me grace, so they have to just humble.
Alafu wao hawaiti bulldozer wala hawaiti Mwamposa.
They don't call me bulldozer. Neither Mwamposa.
Wakikimbilia kwa Boni, Boni.
Hey.
Sasa nikienda na watu wangu wa kutoka huko, hawana, ndivyo wanavyonijua.
Now if I go with my people from here, this, that is how they know me.
Ni jina la shule.
It's in the school name.
Sasa bwana, nikatie kidogo bwana, nipe bwana, Mungu amekusaidia.
God have helped you. Give me a little.
Na mimi nacheka tu alafu natoa na wapa.
And I laugh and then I give them.
Nao wanatakiwa kusaidiwa.
And they need to be helped.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Wanabaki nje tu ya gari wanapiga story kwamba alikuwa jamaa yetu huyu bwana, tulikuwa naye garage hapa.
They remain outside of car. He was our guy. We were with him at garage.
Lakini nilishapita.
But I've already passed.
Okoka wewe.
Be saved.
Hallelujah.
Sema amen.
Say amen.
Mwingine sisahau, nikikutana naye nampaga hela.
Others I don't forget. If I meet him, I give him money.
Maana siku moja tukiwa shuleni, wakati tunasoma, tulikuwa tunaendaga naye shuleni.
Because one day we were at school, while we were studying, we were going with him to school.
Sasa tulikuwa na hela fulani zile za hela, unapata hela labda umepewa hela kidogo au huna hela.
You are given money or you don't have money.
Mimi nilikuwa sina hela.
I did not have money.
Yes, sijui aliiba nyumbani kwao hela shilingi 20 ile ya noti.
I don't know if she steal the money 20 out of the note and he put it in the pocket.
Alafu aliiweka mfukoni. Bahati mbaya ile mifuko ya shule, ile hela ya kuiweka chini ilipanda huku juu.
Bad luck, those school pockets, the money went up of the pocket.
Akaanza kuitafuta.
Started to look for it.
Bana, hela ilikuwa muhimu.
I had the money.
Tungekula vibama hapa.
Would have eaten snacks.
Nikasema hebu ngoja niangalie.
I said, let me look.
Nikaingiza mfukoni. Akili yangu ikanituma inawezekana iko juu.
My mind said, maybe
Nilipoiona juu sikumwambia, nikaichukua.
I did not tell him. I took it.
Akabaki hana hela, mimi nina hela.
And he remained with no money, and I had money.
Lakini hiyo ni story ya nyuma.
But that is the old story.
Leo nimeokoka, haleluya.
Today I am saved. Hallelujah.
Nikaibana na kidole gumba.
And I took it with my thumb.
Sisahau mpaka leo.
I don't forget until today.
Nikikutana naye namlipa kimahesabu tu.
If I meet him, I pay him in calculations.
Haya, unataka mtaji? Chukua.
You want to capital take.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap your hands to Jesus. Beautiful clap.
Pokea raha.
Kwa Yesu yote yanawezekana.